Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa ajili ya mbeba maono wa mahali hapa, Bishop Yaspi. Namshukuru sana Mungu kwa ajili yake. Naomba niongee kidogo sana. Ni mama ambaye sijawahi kupata maneno ya kuzungumza kwa ajili ya maisha yake. Amekuwa ni mtu ambaye ananifundisha vitu vingi sana katika maisha ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema hivyo nafikiri wanaonielewa wanaweza wakanielewa. Sijaweza kumuelewa bado. Wakati mwingine namwambia Mungu, naomba unieleze jinsi huyu mtu ni mtu wa namna gani. Lakini bado naendelea kusubiri jibu niweze kujua ni mtu wa namna gani. Haleluya. Lakini namshukuru pia Mungu sana kwa ajili ya mama yangu Prophetess Triza, kama alivyotoka kutambulisha, ni mzazi wangu wa kiroho. Mama, ninakupenda, ninakuheshimu. Ni mzazi wangu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu ambacho mama alitoka kutangulia kusema, alisema amemfahamu Bishop Yaspi kupitia mimi. Na mimi nimeona nizungumze kitu mahali hapo. Mara nyingi Biblia inasema Mungu yeye anasema ni baba mwenye wivu. Haleluya. Lakini cha ajabu, wanadamu wa leo tunakuwa na wivu na kazi ya Mungu. Hatupaswi kuwa na wivu na Mungu. Haleluya. Tumwache Mungu awe na wivu na sisi. Unapoona mtu fulani anatakiwa kuwa na mtu fulani, basi hakikisha wale watu unawaunganisha. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa na hiyo tabia sana na mpaka leo sijajielewa ni kwa nini. Na si tu Prophetess Triza mama yangu, hata mtumishi wa Mungu Mheshimiwa Dr. Mary, nafikiri ni mimi nimeweza kumuunganisha na Bishop Yaspi. Haleluya. Na wengine wengi. Nataka tu kukwambia Bishop alikuwa anakuja, Bishop mama anaitwa mama wa Betheli, Mama Kapela, amenipigia simu na kunitumia message kwamba amepata shida ya usafiri, gari yake imepata shida, lakini alikuwa njiani kuja huku. Kwa hiyo na Mama Kapela naye ilikuwa tuwe naye mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini namshukuru pia Mungu kwa ajili ya Bishop kutoka Kibaha, Bishop Violet, naye ameweza kutoka Kibaha na kuja mahali hapa. Lakini kipekee zaidi namshukuru Mungu kwa ajili ya mama yetu sote, Mama Bendera. Mama, ninakupenda. Asante sana mama. Lakini nawashukuru sana pia ndugu zangu wa Rhema the Faithful Church. Mungu awabariki. Na kanisa lote Ufunuo, Bwana Yesu asifiwe. Nimemsahau mtu muhimu sana, pacha wangu mwenyekiti Eva. Leo utasimama, naomba tupungiane mkono. Haleluya. Huyu ni pacha wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Unaweza kuona ningekuwa ni mtu mwenye wivu, hivi vitu vizuri tusingeweza kuvipata. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mimi namtukuza Mungu kwa maana kazi yake inaendelea kusonga mbele. Tuwe mawakili wazuri wa kazi ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa? Kuna mwenye wivu mahali hapa? Mwenye wivu anyoshe mkono. Nafikiri hakuna. Hatupaswi kuwa na wivu. Haleluya. Unapoona mtu fulani anaweza kuwa na mtu fulani, ni vizuri ukawaunganisha. Bwana Yesu asifiwe. Na yote tunafanya kwa jina la Yesu na utukufu wa Mungu. Haleluya. Basi nimeambiwa niombe kwa ajili ya vijana. Eneo hili sio jepesi sana, kwa maana ni eneo ambalo lina changamoto nyingi sana, hasa karne ya sasa. Haleluya. Manake ndio inaitwa kizazi cha Gen Z. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa namuuliza Mungu wakati mtumishi wa Mungu Bishop amenipa haya maono, amenipa huu ujumbe kwamba utasimamia vijana, mabinti. Kuanzia hapo nikawa namuuliza Roho Mtakatifu, nazungumza nini? Akaanza kunipeleka katika vizazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaenda tu kwa haraka kujua, tujue tu namna ya vizazi hivi. Alinitajia kuhusiana na kizazi hiko cha Gen Z ambacho ni 1999 mpaka 2012. Hawa ni chini ya miaka yao ni kuanzia miaka 12 mpaka 27. Lakini akanitajia generation ya millennials. Hawa ni 1981 mpaka 1996. Umri wao ni kuanzia miaka 28 mpaka 43. Lakini akaniambia kuhusiana na generation ya Gen X Ni 1965 mpaka 1980. Umri wao ni kuanzia miaka 44 mpaka 59. Haleluya. Lakini vile vile akanitajia generation ya boomers ni 1955 mpaka 1964. Umri wao ni miaka 60 mpaka 69. Nafikiri kwa kusema hapa tayari umeshajua wewe uko katika eneo lipi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna generation nyingine inaitwa Alpha Generation ambayo ni kuanzia 2013 na kuendelea mpaka 2025 mpaka na 9, lakini ukisoma inavuka mpaka na 30, inaitwa Alpha Generation. Na hii Alpha Generation nimeiona mimi kwa mjukuu wangu, maanake mimi ni bibi, Mungu amenibariki nina mjukuu. Nikiangalia tabia za mjukuu wangu ni Alpha Generation kabisa. Ni watoto ambao ni kizazi ambacho wanajiamini, hawaogopi kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nilivyoambiwa nizungumze kuhusiana na vijana, ilibidi Roho Mtakatifu nikae darasani niweze kusikiliza nini ananizungumzia. Kwa maana msingi wa vijana umebebwa katika tabia. Haleluya. Tabia. Tabia. Leo tuko generation tofauti tofauti kwa umri tofauti, lakini msingi wetu ulianzia chini katika mizizi ambayo ni tabia. Tabia inaweza ikaleta mazuri na tabia inaweza ikaleta mabaya. Lakini vijana wengi wa leo, ndio maana ametoka kutangulia mama yangu wa kiroho Prophetess Triza, amezungumza kuhusiana na kukemea mambo ya usagaji na ushoga. Lakini yote ni kwa sababu ya tabia. Nilipoendelea kumuuliza Roho Mtakatifu, alinizungumzia pia ni kuhusiana na kutokusikia na kutii sauti ya Mungu. Haleluya. Katika Isaya Biblia inaniambia ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Lakini wengi leo hatuko tayari katika kutii wala kusikia. Si kwamba hatusikii, si kwamba hatuelewi, lakini hatuko tayari kutendea kazi yale tunayoyasikia. Matokeo yake shetani ame take place. Wathesalonike Biblia inaniambia Mungu ameachilia nguvu ya upotevu. Nikisomaga hilo neno huwa naogopa sana. Ameachilia nguvu ya upotevu ili wasioikubali kweli waweze kuangamia. Ndio maana unaweza kuona tabia imefanya hata watu wameacha kumwamini Yesu Kristu, wanatumia njia mbadala, vitendea kazi kwa kutafuta miujiza. Ni kwa sababu ya mfumo wa tabia. Lakini tukimjua Yesu Kristu leo, tukaelekeza vijana wakamjua Yesu, watoto wetu wakamjua Yesu. Biblia inasema katika Warumi, ukikubali, katika Warumi anasema kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, lakini kwa kinywa mtu hukiri hata kupata wokovu. Wakati nimekaa pale, Mama Bishop wakati anakuja huku, mama yetu Mama Bendera, Roho Mtakatifu akawa amenizungumzia juu ya hiyo hiyo toba. Lakini unapokuwa mtoto wa mama wa kiroho aliyekaa katika Bwana, maneno yanaenda pamoja. Na my spiritual mother akawa amezungumza kuhusiana na toba. Lakini nikiwa pale nilinong'oneza, hata Mama Bendera ni shahidi. Nikamwambia Mungu ananizungumzia kabla ya chochote tufanye toba. Mama Bendera, niko sahihi? Asante mama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza kuona tabia imeharibu vijana wengi. Kwa hiyo msingi wa haya yote kuharibika ni kwa sababu hatujakubali kutii na kusikia sauti ya Mungu. Matokeo yake tumekuwa na tamaa kutaka vitu shortcut. Tumekuwa na tamaa kutaka vitu shortcut. Biblia inanihakikishia kwamba kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, lakini kwa kinywa mtu hukiri hata kupata wokovu. Ni majira ya kuhakikisha tunashuhudia watu kumjua Kristo. Habari ya toba na msamaha. Vijana wakimjua Yesu leo, nchi imepona, taifa limepona, ulimwengu umepona. Lakini tuzunguke, tukimbie, tufanye chote. Tunachohitaji ni ulimwengu, vijana wamjue Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Yohana 14 mstari wa 6, Biblia inaniambia Yesu mwenyewe anajitambulisha, anasema mimi ni njia. Njia maana huwezi kupita pasipo yeye. Anasema mimi ni njia, lakini akasema na kweli. Maana yake unaweza kuona Yesu Kristo ni kweli tupu, lakini leo uongo umetanda katika dunia. Nilikuwa nazungumza na Bishop pale, nikamwambia hata watumishi wa Mungu tumebebwa na roho ya uongo. Haleluya kanisa. Yesu anasema yeye ni kweli. Ikiwa tunatembea pamoja na maneno haya, lazima tutoke katika eneo la uongo tusimame katika kweli. Lakini anasema pia yeye ni uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba isipokuwa kwa njia ya yeye. Kristo Yesu mwenyewe anastopisha shortcut, anazuia njia zisizofaa, kwamba pasipo yeye mtu hawezi kwenda kwa Baba. Vijana wa leo, wazazi mliokuwepo mahali hapa, tunahitaji tunapoona watoto wa wengine, kuna usemi wanasema mtoto wa mwingine ni wako. Haleluya. Jina la Bwana na libarikiwe. Jina la Bwana na libarikiwe. Mara nyingi tunapocheka watoto ambao tunaona wameharibikiwa, lakini kumbuka ni mbegu unapanda itaota katika familia yako. Bwana Yesu apewe sifa. Ni mara ngapi tumekuwa wepesi wa kutoa sadaka kwa ajili ya watoto wengine? Mara ngapi tumejifunga na kuomba kwa ajili ya watoto wa wengine? Tunaombea tu familia zetu. Bishop Yaspi sijui kama atakumbuka miaka ya zamani kuna kitu alinifundisha. Akaniambia, mtumishi wa Mungu Jocelyn, huwa nafuatilia sana mahubiri yako, lakini kuna kitu cha mimi na sisi. Sijui kama unakumbuka. Alinifundisha na mpaka leo nikiwa naomba, siombi kwa ajili ya mimi, naomba kwa ajili ya wote. Yeye hajui kama alipanda mbegu na atakuwa anashangaa, lakini alishanirekebisha. Akaniambia mara nyingi ukiomba mtumishi wa Mungu huwa unaomba tu wewe kama wewe. Lakini nilijifunza iko kitu mpaka leo nikiomba najua natakiwa kuomba kwa ajili ya wengine wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaenda kuomba kwa ajili ya vizazi hivi nilivyovitaja mahali hapa. Mimi sijui yuko katika umri gani, wewe unajua. Na ukiwa katika huo umri, tabia ulizo nazo kwa ajili ya kumwakilisha Mungu ni sawa. Unaweza ukawa uko kama mimi niko katika kundi ambalo mimi nipo ni Gen X. Sasa leo mimi Gen X nikaenda kukaa kwenye kundi la Millennials au nikakaa kwenye kundi la Gen Z. Jamani, si tunaona vioja kila kukicha. Ni sawa sio sawa? Tukae kwenye makundi yetu. Je, tunavyoishi tabia zetu zinakuwaje? Nilikuwa nasoma asubuhi neno Biblia, kwa nini iandike enyi wa baba msiwachokoze watoto wenu? Nikamwambia Roho Mtakatifu, sijaelewa kwa nini ni baba, mama nina nafasi gani hapa? Nikaanza kumuuliza Roho Mtakatifu, kwa nini Biblia iandike enyi wa baba msiwachokoze watoto wenu? Mama hajaandikwa hilo eneo. Wasomaji wa Biblia tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Roho Mtakatifu akaniambia, kwani ulikuwa hujui kwamba baba ni nafasi ya mamlaka? Haleluya. Tunapokuwa na mtumishi wa Mungu hapa Bishop Yaspi, mama yetu Prophetess Triza, wanaweza kusimama katika nafasi ya mamlaka. Mama yetu Bishop Bendera wanaweza kusimama katika nafasi ya mamlaka. Mamlaka manake umeaminiwa na Mungu katika kuongoza kilicho sahihi. Haleluya. Mamlaka huweka watu pamoja katika Kristo. Mamlaka hupatanisha. Mamlaka huwasilisha upendo wa Kristo, upendo wa Mungu. Tunakumbuka habari ya mwana mpotevu. Biblia inasema alirudi kwa baba, akamuona kutoka mbali, akamwambia karibu mwanangu. Mamlaka tulio nayo yanatuweka pamoja, familia zetu zinakaa pamoja.
Au mamlaka tulizo nazo zinatutawanyisha, zinaweka matabaka ya kuwa yule ni mzuri na yule ni mbaya, yule ni wa hivi na yule ni wa hivi. Tuko nyakati za mwisho, tuko nyakati za hatari, tuko katika ulimwengu ambao unatakiwa kushikilia sana. Anasema linda sana ulicho nacho, asije mwovu akakikwapua. Mwovu anatokana na nini? Anatokana na misingi ya tabia. Tabia zetu zikoje? Ukishindwa kugundua tabia yako, ukajiona uko sawa kabisa, unachokifanya kinamwakilisha Kristo. Mimi mara nyingi huwa nakaa nasema hivi nilivyo Jocelyn, kweli Yesu akinitazama niko sawa? Najikuta nalia tu. Najilia tu, namwambia Yesu hata usirudi, bado nahitaji kutengenezeka. Haleluya. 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 Kwa hiyo vijana wengi leo wameharibikiwa. Vijana wengi leo wanataka maisha ya shortcut. Hata tukiongea maneno mengi juu ya vijana hatutamaliza. Maanake tunakutana nao. Kinachotakiwa ni kuwahubiria wamjue Yesu Kristo. Na hauwezi kumhubiria amjue Yesu Kristo ukiwa wewe hauko katika pendo la Kristo. Mama yetu Prophetess Triza ni mama mwenye upendo sana. Nafikiri nyie ni mashahidi. Ni mama amejaa upendo wa ajabu. Ndio maana wameweza kukopi na Bishop Yaspi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaenda kusimama kuomba kwa ajili ya vijana. Kila roho ambayo inakataa vijana wasimwamini Yesu Kristo, wasimkiri kwa kinywa, tusionee haya Injili watu wa Mungu. Tusimuonee haya huyu Yesu Kristo. Tusimame katika kweli. Tunapoona mtu amekosea usisite kumrekebisha. Biblia imeonyesha kabisa tuwarekebishe kwa upendo. Kuna kuonya, kuna kukaripia, kuna kukemea. Bwana Yesu asifiwe. Umeona kijana anavyotembea, uvaaji wake, ongea yake, usisite kumwambia, usisite kumwombea. Sio umuombee ili umtangazie, unaweza ukaomba kwa sirini. Usianze kumwambia, hey, jana nimekuombea uache pombe. Sidhani. Haleluya. Biblia inasema Bwana Yesu yuko akituombea. Yeye ni muombezi wetu. Kwa hiyo tuhakikishe vijana wengi wanamjua Yesu Kristo. Tunaenda kumuomba Mungu sasa, tukimsihi Mungu kila kijana akaweze kusikia sauti ya Mungu na kuitii. Atakapompokea Kristo, badiliko litakuja tu. Vitu vingi vitakuja tu. Hata mimi au wewe hatukuwa jinsi tulivyo. Yesu alitubadilisha. Yesu alitutengeneza ili tufanane na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Wakati naenda kumwalika mtumishi wa Mungu Bishop kwa ajili ya maombi, mama huyu ni mama muombaji sana. Ninamkaribisha kwa ajili ya kipengele hiki cha kuomba. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo naomba tusimame, andaa moyo wako. Omba kwa ajili ya mtoto wa mwingine. Omba kwa ajili ya kila aliye ndani ya Tanzania. Omba kwa ajili ya watu wengine, ndugu jamaa na marafiki, juu ya tabia, juu ya msingi wa tabia. Wamjue Yesu Kristo, tuweze kusimama katika kweli, tuhubiri injili ya Kristo pasipo uoga, katika jina la Yesu Kristo.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nanyenyekea mbele za watumishi wa Mungu wakubwa. Asante Bishop Yaspi kutualika na sisi wa Kibaha. Asante mkurugenzi Mama Triza, nabii wa Bwana, mimi nakufuatilia, ubarikiwe sana. Hii leo mara ya pili nilikuona PTA 77 kwenye kongamano la wanawake. Asante sana. Asante Mary mama, asante mama yetu Dorcas Bendera kama sijakosea. Mungu awabariki. Natoka sehemu huko Kibaha, lakini pia ni mwanzilishi wa kanisa la Chemchemi ya Uzima na Matumaini. Tunambariki Mungu kwa kuwa tuko pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ni katibu wa CPCT kata ya Kibamba na kule Ubungo mkurugenzi wa maombi wanawake waombolezao. Katika Yeremia sura ya 9 mstari wa 17 mpaka 21, maandiko yanasema wanawake waombolezao waomboleze, wakawafundishe vijana, mabinti, Maana mauti imepandia dirishani, na sio tu mabinti, na vijana wako njiani. Ni ombi langu kwa Mungu aliye hai, katika hili kongamano la A Million Women, tuombe kwa uchungu, kwa sababu mama anapolala kila kitu kinalala. Mama anapolala ndoa inalala. Mama anapolala familia inalala. Watoto watahangaika, watoto watapata shida. Na sio tu hivyo, kanisa linamhitaji mwanamke ili tupate nguvu ya uamsho. Mariamu anakaa miguuni kwa Yesu akisikiliza kila siku neno la Bwana, lakini Martha yeye ana shughuli nyingi. Wakina Mariamu wa leo watakapokutana kama tulivyokutana, akina Mariamu tunamsikiliza Bwana hata kama Lazaro amekufa. Katika ile Yohana 11:11 Yesu anamwambia Lazaro, anamwambia Mariam, ninaenda kumwamsha. Tuombe nguvu ya uamsho wa kina mama Tanzania ili kizazi chetu kisipotee. Tuombe nguvu ya uamsho Tanzania ili kanisa litiwe nguvu. Tuombe nguvu ya uamsho Tanzania ili kanisa hili lisonge mbele Tanzania. Tuombe nguvu ya uamsho. Hebu mwambie mwenzako nguvu ya uamsho. Mwambie mwenzako nguvu ya uamsho. Mwambie leo mwenzako nguvu ya uamsho. Unaoona leo wanabaka, unaoona leo wanazini, unaoona leo wamepata shida. Hawa watu wamekufa kiroho. Hawa watu wamekufa kiroho. Nami naomba kwa Mungu aliye hai, Mungu atusaidie tuliamshe taifa. Nami naomba Mungu aliye hai tuamshe wakina mama waombolezao. Nami naomba Mungu aliye hai tuombe vijana, watu wote tusimame. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia kama nasikia kupaa, maana nilipofika hapa naona anga limefunguka, na kama anga limefunguka, jiconnect. Unapojiconnect, simama. Unaposimama, amba kwa uchungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Acha tuombe kwa ajili ya uzao kwanza. Shika tumbo lako. Jamani, nimesikia kama tunaongozwa na Roho, si ni sawa? Si ni sawa wapendwa? Wanaume, shika kiuno chako. Watoto walio kwenye kiuno chako, awe anaishi Sumbawanga, awe anaishi Mbeya, huyo mtoto mshike saa hii. Na wakina mama, shika tumbo lako. Tulalame mbele za Bwana, tumwambie Baba, tuna uzao, tumezaa mabinti sisi, tumezaa vijana wa kiume. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, jina lipitalo majina yote, Mungu wa mbingu na nchi, naleta uzao wa huyu mwanamke, uzao wa mwilini na uzao wa kiroho. Bwana, watoto wetu Bwana, mauti imepandia madirishani, Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Leo watoto waliookoka ndio wako chini, darasani chini, hawana uchumi. Jamani, inakuwaje? Tunatakiwa turithi vya Bwana. Mshike jirani yako tafadhali, tunaenda kwa ufunuo tumesema eh. Na nikafurahi hili kanisa la The Revelation Church of Tanzania. Mshike jirani yako, shikaneni wawili wawili, huyu ataombea watoto wa huyu, huyu ataombea watoto wa huyu, na uombe kama hujaomba tena. Na vijana ambao hamna watoto, tunaamini Bwana atawabariki kwa watoto wa kike na wa kiume. Mwambie mwenzako, nataka nikuombee. Ni mtoto gani yuko chini pale nyumbani? Wengine watumishi wa Mungu, watoto wake wengine wamekataa kuokoka. Tuwapeleke mbele za Bwana. Sio jambo la kawaida mpendwa, sio jambo la kawaida. Ni nguvu inazuia ili mtumishi wa Bwana awe analia kila siku, ili mtumishi wa Bwana aonekane kwamba Mungu wako hajibu, amelala. Kumbe Mungu yuko wazi, Mungu yuko oni, Mungu anakusubiri, Mungu yupo tayari kwa ajili yako. Omba watoto wa huyo mama. Ninamuinua sasa Mama Dorcas Bendera Rima Kantara Bosika Dabakoi na familia yake. Ninamuinua Yaspi Baba Bishopu na watoto wake. Namuinua Triza nabii wa Bwana na watoto wake. Namuinua nabii wa Bwana Jasrini na watoto wake. Namuinua nabii wa Bwana Mary pamoja na wakina baba Tanzania. Hawa watoto ambao wamepewa neema ya kuzaliwa kwenye hicho kiuno, kwenye hilo tumbo. Yawe ribabosakata papa papa rika papa papa norobo rika rababa ribosakata rabosa yakata rababosaka rika rababasanta yuko rabakunda rabasai raka papa papa. Watoto wetu, watoto wetu hawatakuwa chini, tunakataa kwa jina la Yesu. Watoto wetu watakuwa juu, watoto wetu watakuwa juu. Biblia inasema watafundishwa na Bwana, watafundishwa na Bwana. Watoto wafundishwe na Bwana, watoto wafundishwe na Bwana, watoto wafundishwe na Bwana, wafundishwe na Yesu, wafundishwe na Yesu. Karabasaka yakarababasondo yakarabababosai rikarabababaso rikarabakondaraba yakarababosata rikababosata rabosakata. Iriba. The God of Elijah arise. The God that answered by fire. We call upon you, my master. We call upon you, my master. Yakabosai, Rikababa, Yandarabosai. Tembea ukaonekane kwa baba huyu. Watoto wake wasiwe chini. Watoto wako wasiwe chini. Watoto wako wawe juu. Wapate kazi nzuri. Wapate maisha mazuri. Maana ni urithi wa Bwana. Ni urithi wa Bwana. Piga kelele za maombi. Korobosata. Herebosa. Rikarababaso. Yandarabosaka. Yekerebabosika. Satarababosikara. Yandarabosakara. Yuribosilirabasai. Rababoshakarabakunda. Yakarabosikiribakanda. Mungu wetu tunakubariki. Hatutakuwa kama tulivyo katika hili kongamano la a woman millionaire, millionaire woman. Hatutakuwa kama tulivyo. Tunabadilisha familia leo, tunabadilisha watoto leo, popote pale walipo. Watoto wetu watakuwa vichwa, watoto wetu hawatakuwa mkia. Yakarababaso ribasa katarabosa yandarabosha kata kataa watoto wasijiunge kwenye mambo mabaya. Katika jina la Yesu tumeomba, sema amen. Katika jina la Yesu tumeomba, sema amen. Nataka nisikie mlipuko wa Mungu kwa watu wako, sema amen. Bado uko nyuma, sema amen. Sikiliza nikwambie, sikiliza. Shetani anachokifanya sasa hivi, hakupigi wewe, hakupigi wewe kabisa. Anawaunga watoto kwenye vyama vya uovu. Huko nyinyi mnavijua vyama vya uovu, kwa sababu ya tamaa ya mali, kwa sababu ya tamaa ya pesa.
Anakubali kutumiwa vibaya ili apate pesa. Mtoto anatamani, nimeona mtoto wa darasa la pili anatumiwa vibaya mpaka kuingizwa kwenye madirisha, na ni mtoto wa mlokole. Inakaaje watakatifu? Kanisa liko wapi? Inakaaje? Karabosi, inakaaje? Mtoto wa mlokole anabaka. Imekaaje wapendwa? Wapendwa, imekaaje? Tutamjibu nini Mungu? Tutamwambia nini? Watoto wa mlokole. Na mtoto mmoja amekuja pale kanisani, anaambia mchungaji, sina pa kuelekea. Kwa siku nazini na watu zaidi ya 17. One day mtoto wa mlokole, nikalia nikaomboleza, alafu baadaye ndio nikamwombea akafungua. Kazini mpaka amefika mahali kawa kipofu. Mama mlokole hapo njiani, mtu kahamia, mama yake anasali mjini, kijana yuko pale hataki kuokoka, ndiye anayeiba vitu vya kanisani kwao, mtoto wa mlokole. Jamani, tupataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Naomba tuwaombee watoto wasiingie kwenye vyama vya uovu, wasitumike na shetani. Shetani ni mtu wa mashaka tu, hata akiwatumia baadaye anawamaliza. Tusikubali Tanzania, tusikubali kanisa, tusikubali watu wa Mungu. Tuombee watoto wetu wasiingie kwenye vyama vya uovu, vyama vinavyomuinua shetani, bali tumwinue tu Mungu aliye hai. Paza sauti yako tena, mwambie Bwana, binti yangu na yule kijana wangu hawataingia kwenye vyama vya uovu, hawataingia. Wala sikusikii ukiomba, maana unataka kufanya mzaha. Oramakondara, maono ya mtu wa mbali haya, maono ya mtu wa mbali haya. Nimesikia ni maono ya mtu Marekani, ameona kanisa la Afrika lina changamoto, kanisa la Tanzania lina changamoto. Paza sauti yako tena. Roma mama sono robo kundaye. Watoto wetu tunawatenga na uovu, tunatenga na uovu watoto wetu, tunawatenga na uovu. Oh, ramaso yakarabakonda sotorobosikiribakanda ribababosa tarababosa. Uovu watoto wetu hawataingia, uovu watoto wetu hawataingia. Mungu ishiye milele, uliye Bwana wa mabwana, husika juu ya watoto wetu, husika juu ya watoto wetu, husika juu ya watoto wetu. Ramasoko limakanda lasondorobosikiribakanda. A million women, tutabaki kwenye maombi. A million women, tutabaki kwenye maombi tukiomba kwa ajili ya kanisa. Ramasotorobosika. Katika jina la Yesu tumeomba. Sema amen. Sema amen. Usichoke, sema amen. Tunaomba tunataka tuombee hii kongamano. Nimesikia kwa masikio yangu linataka liende Afrika yote. Linataka lifike mahali liende hata Marekani. Mtumishi kataja nabii ndani ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Halitaenda kama hatutamwombea. Huyu namuona bado kijana, naona bado vijana. Bwana asifiwe. Tuwaombee. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoomba a million women hiyo iende, tutaomba kwa ajili ya kanisa hili la The Revelation Church of Tanzania. Vijana wetu wa hapa walete watu kwa Yesu. Kanisa hili linatakiwa kujaa, alafu sio tu kujaa, Mungu alivyo ajabu alipanue, lipanue. Mungu anaweza. Kama kijana mmoja atajitambua. Nilivyookoka mimi, niliokokea kanisa la chuo kikuu kule Mlimani. Mchungaji akahubiri hicho kitu. Nikatoka nacho, nikasema na hapa kwa Mungu aliye hai, sitakula sitakunywa mpaka watu 7 nimeongoza sala ya toba. Na iliwezekana kwa muda wa wiki 2. Siri mpaka watu 7 nimewaongoza kwa Bwana kwa mchozi. Unaenda kwa wengine wanakutukana, afu baadaye wakiona mchozi na kulia kwamba hii sauti nitaikumbuka. Wanaenda hadi pale anageuka, mama niongoze sala ya toba. Na kusihi kupitia jina la Yesu, Tumeletwa ili tuwafanye wengine wanafunzi. Tumeletwa ili tuwafanye wengine wanafunzi. Nafikiri katika malengo ya hiyo A Million Women ni kuwafanya wengine kuwa wanafunzi. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, wewe ni Mungu, zaidi yako hakuna kama wewe. Tunaombea hili kongamano la A Million Women lipae, liende, liende mashariki ya Afrika, magharibi ya Afrika, kusini na kaskazini, litembee kwenye viwango vya juu, liende, liende, liende. Tunalipeleka, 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 nasema tunalipeleka, linaenda kwa kasi, spidi, spidi, spidi. Omba roho ya spidi, omba roho ya kwenda, omba roho ya kwenda, omba roho ya kwenda. Ramabasokotai ripapapasondo rikarabakona yandarabosaka, liende, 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 robobosaka, likawalete watu kwa Yesu, likawalete watu kwa Yesu, likawalete watu kwa Yesu. Na kanisa hili la Ufunuo, kanisa hili la Ufunuo linaloongozwa na Bishop Yaspi lipanuliwe, hema zipanuke, kuta zipanuke, hema zipanuke, karabasata, watu wakawalete watu kwa Yesu. Mmoja akazalisha 12, mmoja akalete 12, kama Yesu alivyoleta wanafunzi wake. Rabosakata mando rikapapasotorobo rikarababasondorobo ramabasoto. Mahali pawe pa makimbilio, mahali pawe pa makimbilio. Mwenye shida aje hapa, mwenye magonjwa aje hapa, anayeteseka na ukimwi aje hapa, aliyekufa afufuliwe hapa. Natabiri kufufuka kwa watu, natabiri kufufuka kwa watu, natabiri watu wafufuliwe. Kilona kwimeli rabosakata rimosana rabo likarabakunda rabasai rababosakata. Sikiliza, naposema watu wafufuliwe sio uongo, sio uongo. Bwana asifiwe. Simu yako sijui ina matumizi gani, lakini simu yangu imefufua watu wanne kwa kupitia neno hili linalosema kwamba watu watafufuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja Marekani, watatu Dar es Salaam. Nasema hivi, kanisa hili watu hapa wafufuliwe. Watu hapa wafufuliwe kwa jina la Yesu. Aliyekufa kiroho afufuliwe kwa jina la Yesu. Aliyekufa kiroho afufuliwe kwa jina la Yesu. Natangaza nguvu ya ufufuo mahali hapa. Kama Bwana aishivyo na neno lake liishivyo, nabii wa Bwana akafufue maelfu, akawalete maelfu. Piga kelele ya kwamba nguvu ya ufufuo, nguvu ya ufufuo. Rabasakata ribabosai rababosakata rimamasondo rikarababosekate yendarabosikiriba. Katika jina la Yesu tumeomba. Ombi la mwisho sio rasmi lakini la muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wana huduma hapa? Vijana wengi wamekuwa na huduma, wanapigwa mawe. Akiharibu siku moja tu, wema wote unafutwa. Na utakuta na walokole nao wananyoshea kidole. Mwimbaji fulani, mwimbaji fulani, bila kujua yule mwimbaji kakamatwa, anatumikishwa. Naomba tuombee huduma yako, hasa waimbaji. Mimi pia mwimbaji. Wakati fulani na rekodi mwimbo wangu wa tatu, niko studio na rekodi hapo mwimbo, najiona karibu natumbukizwa baharini. Nikajua vita ya waimbaji. Waimbaji tuwaombee. Sijui kama unanielewa. Hawa wanakwaya tuwaombee. Waimbaji binafsi tuwaombee. Naomba tupaze sauti zetu, tuombee vijana wetu wenye karama na vipawa. Tuwaombee watiwe nguvu, hata kama wameanguka wainuke. Biblia inasema kuna kuinuka tena, kuna kuinuka tena. Hebu sema kuna kuinuka tena. Sema kuna kuinuka tena. Karama yangu inuke tena. Vipawa vyangu viinuke tena. Nasema kuna kuinuka tena. Na kuna kuinuka tena. Uimbaji wangu uinuke tena. Uimbaji wangu uinuke tena. Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Ombi hili tutajikusanya watu 7 7. Ninafanya nachoambiwa, utanisamehe tu. Watu 7 7, kingi jikusanya. Omba karama zako ziinuke tena. Tunamalizia ombi hilo, nitakuwa nashuka madhabahuni. Na huko nyuma tafadhali usipuzie. Naona kule nyuma kuna watu.
Biblia inasema hawa ni watoto wa Bwana na ni mali wa Bwana. Yesu akasema acheni watoto wadogo waje kwangu. Ni kanisa la kesho, maaskofu wa kesho. Tafadhali naomba mwashike watu wazima kule, vikundi vikundi, tuombe. Hebu omba kama hautaomba tena. Unamwombea huyo wa kulia na huyo wa kushoto, kwamba Mungu wangu, naomba karama za mtu huyu ziinuke tena, vipawa vya mtu huyu viinuke tena, watokee wakina Nabii Triza wengi, watokee kina Bishop Yaspi wengi. Mtanisamee jamani, ndio nimekuja leo, yani ndio mara ya kwanza, kwa hiyo unipokee hivyo hivyo. Tuombe Mungu atusaidie hizo karama zilizouawa na adui shetani ziinuke tena. Mungu wetu uliye hai, tunasimama juu ya andiko hili ya kwamba kuna kuanguka ndio, lakini kuna kuinuka tena. E Mungu mwenye nguvu zote, watoto wetu na vijana wetu wa kwaya wainuke tena, waimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania wainuke tena, waimbaji wa nyimbo za Injili wainuke tena, majina yao yatakasike na kusafishwa tena, karama na vipawa viinuke tena. Omba, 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 usinyamaze. Ramakondorobosa yakapapapapaso rikapakunda rabasai rikarabakuri masa rababosa rikapapapabasa yakarabakunda yakarabosa ribabasata yakababosana rabasai ikiribakonda rabasaka yanarabosika rabase. Wakina Debora wainuke, wakina Debora wainuke, kina Miriam wainuke, kina Esther wainuke. Orababasoto rikarababasondo yakarabosa rimamamaso. Baba asante, maana wewe ni mwema, ninakupa sifa na utukufu. Lihimidiwe jina lako Bwana. Asante kwa uaminifu wako. Hebu sema asante kwa kuwa Mungu umejibu maombi. Asante kwa maombi haya Bwana umeajibu. Tunakupa sifa na utukufu. Katika jina la Yesu tumeomba. Mpiongeze Yesu kwa makofi na vigelegele. Wakina mama basi kwa vigelegele. Wanaume piga mbinja kwa ajili ya Kristo. Amen. Amen. Asante watumishi wa Mungu, Mungu awabariki. Asante nabii wa Bwana.